Kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka ameionya serikali dhidi ya kumlaumu kwa kuweka vikwazo mahakamani katika mchakato wa kuwateua makamishna wa tume huru na mipaka nchini IEBC. Na huku serikali na upinzani zikilaumiana kuhusu IEBC, jamii sasa ya kimataifa kupitia muungano wa bara Europa EU zimeonya kuwa kucheleweshwa kuunda tume ya IEBC ni hatari katika uchaguzi mkuu ujao.
Kalonzo Musyoka anasema kamati ya kuteua wajumbe wa IEBC ingekuwa imekamilika kwa sasa na hata majina ya makamishna wa IEBC kuorodheshwa, kupitishwa bungeni na kuteuliwa na rais kama maamuzi ya mahakama ya juu yangefuatwa katika kumweka Koki Muli kwenye kamati teuzi ya IEBC badala ya Augustine Muli.
Let them withdraw the case that is, I said it, state-sponsored through a judge in Kiambu, because that was a tactic in order to delay. The ball is actually in William Ruto's court to tell his proxies to withdraw. You've just mentioned one of them. Withdraw the matter in the Court of Appeal.
Kalonzo anadai serikali ya Kenya Kwanza inatumia Augustine Muli kufungua rufaa hata ingawa mahakama ya juu ilitoa mwongozo kuwa hawezi kupewa nafasi hiyo kwani ni mwanachama wa chama cha kisiasa kisicho na wabunge. Kalonzo akitaja serikali kupitia Augustine Muli inapotezea taifa muda wa kukamilisha tume ya IEBC kama inavyohoji ripoti ya Kriegler ya tume hiyo kuwepo miaka 3 kabla ya uchaguzi mkuu.
This attempt, therefore, to blame Wiper, to blame me, is completely hogwash. I'm sorry to tell you. It doesn't stand in the face of what is lawful, what the courts have done. And I must congratulate Justice Lenaola for coming out so boldly. We don't expect normally a judge to come as boldly as he did.
Serikali kwa upande wake inashikilia kuwa Wiper ndicho chama cha kulaumiwa.
Kuna watu ambao wameingia, wamepeleka serikali kotini, wameweza kwenda kusema kwamba kuna mambo ya ile panel.
The parties that have taken this matter to court to try and reach an out-of-court settlement so that we can unblock that process and complete the reconstitution of the IEBC as soon as possible.
Sasa ukosefu wa tume ya IEBC nchini umenaswa na jicho la jamii ya kimataifa, wakisema hilo linaweka taifa katika hali ya hatari.
Without IEBC, there can be no election.
Aidha, Kalonzo amemwonya Raila Odinga asitekwe na ushirikiano wake na Rais William Ruto katika kumchagua mwenyekiti wa tume ya IEBC. Lois Wangoi, NTV.